Na viwango vya elimu katika shule ya msingi ya HGM mjini Malindi, kaunti ya Kilifi vinatarajiwa kuimarika zaidi baada ya mbunge wa Malindi Amina Mnyazi kufungua rasmi madarasa matano katika shule hiyo. Kulingana na Mnyazi, madarasa mawili yalijengwa kupitia kwa hazina ya kitaifa ya NGCDF ambayo yaligharimu zaidi ya shilingi milioni 2.5, huku mradi wa madarasa matatu ukitekelezwa na serikali ya kitaifa kupitia Wizara ya Elimu. Akizungumza katika shule ya msingi ya HGM, Mnyazi amefichua kuwa madarasa hayo yamejengwa kwa muundo wa kisasa na pia kuwekwa viti na madawati ya wanafunzi. Hatua hii inalenga kupunguza msongamano katika shule hiyo yenye zaidi ya wanafunzi 1400.
Kujenga madarasa mawili ambayo ni around 2.8 million, na sisi saizi through NGCDF tumeweza kubadilisha mfumo wetu pale ambapo tunajenga darasa tunaweka lockers pia ndani kabisa, ili wale watoto wakiingia ndani tayari wao wako na madawati ya kuweza kukalia. Kwa hivyo kila darasa hapa, darasa moja tumeweza kununua lockers 136 na viti 136. Yaani ukiingia katika darasa sasa ni complete.
Sisi tunafurahi sana mheshimiwa kwa kazi yako. Unajua tunasema elimu ni uti wa mgongo. Education is the key. Education is the backbone of everything. If any leader of any person who usually undertake the issue of education the serious that it deserves, then our community will move ahead and we are able to join the growing society of Kenya.
Na mtazamaji, na muungano